Baada ya zaidi ya miezi 6 ya ukimya wake Rich Mavoko kimuziki, amerejea tena Ijumaa hii ya tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2021 kwa kuachia ngoma yake iitwayo Mapenzi. Mara ya mwisho Rich Mavoko aliachia ngoma yake iitwayo Wa Moto ambayo ilitoka Novemba 27 mwaka 2020. So ni muda mrefu sana hatujaona. Na by the way, ngoma hii ya mwisho ilikuwa ni moja kati ya ngoma ambazo zilikuwepo katika kile alichokiita mini tape. Na katika mini tape hii alikuwa chini ya management ya Pilipili Entertainment. Lakini sasa hivi ukiangalia video yake inavyoanza ya ngoma hii ya Mapenzi, unaona Zikii Media au mziki wamehusika. Na hivi karibuni Zikii Media imekuwa ikifanya kazi na wasanii mbalimbali. Nakumbuka walisimamia project za mtu kama Darasa, wakamwezesha kwa kiasi kikubwa sana, akafanya video kali kali, na pengine sasa hivi wamehamia kwa Rich Mavoko na pengine kwa wasanii wengine zaidi. Na wamesafiri hivi karibuni alikuwa South Africa ambao akampiga kambi kwa muda mrefu, na moja kati ya ngoma ambayo ameitoa ndio hii hapa. Amewaelezea hawa mziki ni digital promotion and marketing, kwa wanahusika na kitengo hicho. Sasa hatujui kama bado yupo na kampuni ya Pilipili Entertainment ama ndo hivyo mkataba umekwishaisha na sasa hivi anaendelea kusimamia lebo yake Billionaire Kid, lakini vile vile akiwakabidhi jukumu la digital promotion pamoja na marketing Zikii Media. Bila shaka nikifanya naye interview hivi karibuni atanieleza hivi vimekaaje. Lakini Mapenzi ni ngoma ya tofauti sana kikweli, sio nyimbo ambazo umezoea kuzisikia hasasa kwa maana ya utunzi, lakini vile vile jinsi ambavyo beat imetengenezwa na yeye mwenyewe melody ambazo anapita nazo. Ni muziki wa tofauti na uandishi wenye akili, lakini vile vile wenye tunaweza kusema staha. Ukitaka kuenjoy hii ngoma isikilize zaidi ukiwa umevalia labda tuseme headphones ili uweze kusikiliza jinsi ambavyo muziki umechanganywa. Producer ni Ebidadi, nimependa sana alichokifanya humu ndani. Of course kuna sauti ya producer mwingine, bila shaka kuna ushirikiano fulani, labda Ebidadi yeye kafanya tu mixing na vitu kama hivyo, kwa sababu ukisikiliza hapa mwanzo utasikia kuna sauti inatajwa ya mtu ambaye jina lake halisikiki vizuri, lakini bila shaka hii ni kazi pengine imefanywa na production ya watu wawili. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu hizi sio touch ambazo nimezoea kuzisikia za maproducer ambao nimekuwa nikiwasikia wakitengeneza nyimbo za Bongo Flava. So bila shaka ni introduction ya mtu mwingine, lakini Ebidadi nimeona video kadhaa wakiwa pamoja na of course ametaja mwisho ama ametaja mwisho, kwa hiyo amehusika vile vile kwenye ngoma hii. So Mapenzi kama ilivyo ni mapenzi, naiongelea mapenzi katika nyanja mbili, katika furaha lakini pia katika huzuni. Uandishi wake ni mrahisi lakini wenye akili ndani yake. Verse ya kwanza anasema, hivi wewe ungewezaje kuishi bila unayempenda? Ama ingetokeaje yote dunia kwa kutenda? Kwa ninavyojua mimi mapenzi ya mwisho matamu, hasa ukishapenda mwenzio akakuchenga. Alafu anafuatia kufanya kitu kama bridge hivi ambayo ipo pia kwenye verse ya pili. Yaani akishaimba hao maneno mistari minne anapiga hii bridge ambayo inajirudia vile vile kwenye verse ya pili. Anasema hiyo bridge sasa, zina utumwa hisia na mwili ukipata maradhi, ukizinga kukimbiwa utabeba silaha jambazi. Kuna muda unaenjoy alafu anaitikia matamu, kuna muda unalia anaitikia machungu, utasifia anaitikia matamu, kesho yataki tena anaitikia machungu. Alafu chorus ni rahisi tu, anasema kadata tatizo mapenzi, kawa mlevi kisa mapenzi, kafilisika eti mapenzi, wanagombana kisa mapenzi. Alafu verse ya pili anasema mchezo gani huo mwisho hukumbukwi wema, hata utende mazuri bure, utamu ukiisha mjini shule. Saa itakuwaje na itakuwaje ushakuwa teja na uwezi, kidole ushapinga naye mpaka mapepe unaibiwa. Na anarudia tena ile bridge inayosema zina utumwa hisia na mwili ukipata maradhi, ukizinga kukimbiwa utabeba silaha jambazi. Kuna muda una enjoy matamu, kuna muda unalia machungu, utasifia matamu, kesho huyataki tena machungu. Alafu anakuja kupiga chorus anasema kadata tatizo mapenzi, kawa mlevi kisa mapenzi, kafilisika eti mapenzi, wanagombana kisa mapenzi. So wimbo ndio una concept ya aina hiyo. Ukiangalia video yake inaonyesha kwamba haya ni mapenzi ambayo hayana mwisho mzuri, kwa sababu mwisho ambao unatokea katika video hii sio mwisho mzuri. Na Anaonekana msichana mzuri mrembo, na jamaa ambaye wana uhusiano na vitu kama hivyo. Mwanzoni mapenzi ni matamu sana, wapo sehemu furaha kama yote, lakini kuna muda pia akiwa peke yake anakumbuka bila shaka mambo hayaendi vizuri. Yule mrembo yuko kuna sehemu anaona mtu na mpenzi wake wakivishana pete, alafu yeye mambo yake hayaendi vizuri, so akajikuta amegeuka kuwa teja. Wakati mmoja amekaa kwenye meza amejidunga sindano na kawa teja kabisa. Na vile vile inaonekana katika ile sehemu sasa wanagombana, inaonekana kama hawa wanaongea kwa lugha ya vitendo, wanazungumza kwa vitendo, kwa lugha ya viziwi. Mwishoni sasa, mwisho unakuwa mbaya kwa sababu mrembo mapenzi yamemtesa, amemfanya kuwa teja na amekufa. Sasa hatujui kisa cha kifo chake, lakini amekufa. Na huyu jamaa mpenzi wake ni kifo kinachomuuma kwa sababu amehudhuria mazishi, watu wanamliwaza na vitu kama hivyo. Inaonekana ni kwamba amekuja kugundua thamani ya mpenzi wake baadaye, baada ya kuwa ishakuwa too late. Kwa hiyo story inaishia hivyo, so it's a sad ending story, unaona? Kwa hiyo wimbo ndio uko hivyo, ameyazungumzia mapenzi katika namna ambayo wakati mwingine utafurahia, uta enjoy, lakini wakati mwingine yatakuliza, ni yanakuwa machungu. Unaona? Kwa hiyo ni concept ambayo inazungumzia mapenzi katika dhana hizo, lakini ni wimbo ambao nauona ukiishi kwa muda mrefu sana, kwa sababu kwanza ya production ilivyo. Kama nilivyosema, production ambayo sijazoea kuisikia masikioni katika nyimbo ninazozisikia nyingi zikitoka hapa Tanzania. Ni production ambayo itakaa kwa muda mrefu, haiboi ukisikia mara nyingi, sio ile ambayo ikishachezwa sana inaboa. Yaani nauona ni wimbo ambao kadri miaka inavyokuwa inaenda ndio utakuwa unauenjoy zaidi. Naona kama ni wimbo utakaodumu, utakaoishi kwa kipindi kirefu sana. Huu ni ujio mzuri sana wa Rich Mavoko kwa sababu video yenyewe imetoka ndani ya masaa kama matatu tu tayari ikawa ina views zaidi ya 120,000. Ni wazi kabisa kwamba kwanza watu walikuwa wanamsubiria Rich Mavoko kwa hamu kubwa na audience ipo inamsubiri siku zote, ni yeye tu kuamua kuwapa kazi nzuri. Nachokiona hapa, majibu of course tutayapata tukiongea naye, ni kwamba huenda kuna mabadiliko ya management, na huu mwelekeo nauona ni mzuri zaidi kwa sababu kwanza ameungana na watu ambao wanaijua vizuri industry ya muziki hasa kidigitali, kwa maana Zikii Media, ambao kwanza wameinvest fedha nyingi sana. Wafahamu kwamba Zikii Media ndio ambao wameingia mkataba na Diamond Platnumz hivi karibuni, lakini kwa ushirikiano vile vile wa Warner Music Group. So yupo katika mikono ya watu ambao wanaijua hii industry vizuri. Kwa hiyo namuona Rich Mavoko akifanya vizuri zaidi, na naamini hatakuwa tena mtu wa kufanya nyimbo mfululizo zinafanya vizuri alafu anakaa kimya tena miezi mingi. I hope hata akiendelea na hii pace akitoa, kwa sababu sasa hivi ameanza vizuri na Mapenzi, bila shaka anachotakiwa sasa kufanya ni kutoacha like vitu vizuri amevifanya kwa mfululizo alafu anakaa kimya tena alafu ndo anarudi. Anachotakiwa ni kupiga back to back na kutowaachia nafasi mashabiki, yani ni kuendelea kuwafurahisha tu, kwa sababu kuna masikio mengi ambayo angependa kumsikiliza kila mara, kila siku katika nyimbo za aina mbalimbali. Nikuulize wewe, umeionaje mwana SNS ngoma hii? Kitu gani umekipenda? Video umeionaje? Ngoma yake ikoje? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.